Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topiki. Topiki ya leo inasema hivi kwamba Roho Mtakatifu huwa anapenda kusikiliza maneno haya, anapenda kusikiliza sauti hii na anapenda kutafakari juu ya haya. Wanadamu wengi hatujui namna ya kumpendeza Roho Mtakatifu, lakini tukijua, tukafahamu na tukaelewa, hatutoweza kuumia. Maandiko yanasema usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na 13 na 14 imezungumzia juu ya vipawa vya Roho Mtakatifu. Lakini pia ukisoma kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 imezungumzia juu ya masuala ya matunda ya Roho Mtakatifu. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 15 na 16 kinazungumzia juu ya huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye ametumwa kwa ajili ya kutusaidia, kutukumbusha, kutufundisha, lakini pia kumfunua Yesu Kristo kwenye maisha yetu. Lazima tujue Roho Mtakatifu ni mtu kama sisi, anayeweza kuhuzunika, anayeweza kucheka, anayeweza kuongea, anayeweza kufurahi. Mungu ni Mungu aliye hai na Mungu ana nafsi tatu: Mungu Baba, Mwana na Roho. Mungu Baba yeye alituumba. Mungu Mwana alikuja kwa jinsi ya mwili hapa duniani kutukomboa. Lakini Mungu Roho Mtakatifu anatusaidia kila siku kwenye maisha yetu. Wengi tumembeba Roho Mtakatifu na hatumruhusu Roho Mtakatifu atubebe. Tunapoanza kujua Roho Mtakatifu ni msaidizi ambaye anaongea, anazungumza, anasema, japo anaweza asionekane, lakini watu ambao wana macho ya rohoni unaweza kusikiliza sauti yake wala kuongea na tena kuongea naye. Kwa lazima tujifunze namna ya kuongea naye, kuzungumza naye na anapendelea maneno gani. Baada ya kuambia maneno anayopendelea, nitakuelekeza ni nini ufanye ili aanze kukupenda zaidi. Neno la kwanza Roho Mtakatifu analolipenda ni pale unapomwambia Roho Mtakatifu na kuhitaji au Roho Mtakatifu na kupenda. Hilo ni neno analotaka asikilize kutoka kwako kila siku. Neno la pili analotaka asikilize Roho Mtakatifu, anataka umwambie Roho Mtakatifu, nahitaji uzungumze na mimi. Wengi tunapenda tuzungumze sisi peke yetu tunapokuwa kwenye maombi, hatuna muda wa kukaa kimya na kumsikiliza Roho Mtakatifu. Tunapotaka kufanya kitu, hatuna muda wa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Mfano, upo unazungumza na mtu au upo unaongea na mtu, alafu wewe unaongea tu au yeye anaongea tu peke yake. Akitaka kuongea wewe unamkatalia, utajisikiaje? Bila shaka unaweza kuhisi kama kugafirika. Roho Mtakatifu anagafirika tunapoingia kwenye maombi. Sisi tunaongea tu, tunaongea tu, tunaongea tu, alafu baada ya hapo tunasema amina. Anahitaji pia azungumze. Ndio maana kabla ya kuomba, jifunze kuwa ni mkimya, umsikilize kwanza. Na kama vipi unaweza umshukuru na kwa kimya kimya, au unaweza ukae kimya, unyoshe mikono yako juu, umsikilize kwanza anasema nini. Ukijifunza kufanya hayo ndani ya muda mfupi, Roho Mtakatifu ataanza kuzungumza. Anaweza azungumze kwa mawazo ya moyo au anaweza uzungumze sauti uisikie. Wengi wanasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Sijajua wewe inakuwaje, lakini sauti ya Roho Mtakatifu inasikika kabisa. Kuna wengine wanaongozwa, wanaambiwa fanya hivi, usifanye hivi, nenda hivi, usifanye hivi, zungumza na huyu, usizungumze na huyu, hawa marafiki waondoe au jitenge na hawa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anazungumza. Lakini neno la tatu Roho Mtakatifu analotaka kusikia kutoka kwako kila siku ni Roho Mtakatifu, nisaidie nitembee katika njia zako, njia ya Yesu Kristo na njia ya Baba. Kwa sababu Roho Mtakatifu ametumwa ili atuongoze kumjua Mungu, kumjua Yesu na kumtukuza, lakini pia kumpenda Mungu. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile, amini Yohana sura ya 14 na 15. Lakini Roho Mtakatifu pia anapenda asikilize kwamba nijaze.
Maana maandiko yanasema nenda mnisubiri mjini. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8, mpaka itakapowajia nguvu juu yenu. Ila maana Roho Mtakatifu anahitaji atujaze. Ndio maana Roho Mtakatifu anataka pia tulewe yeye, tusilewe mvinyo. Paulo anasema msilewe kwa mvinyo, bali jazweni Roho Mtakatifu. Lakini pia Roho Mtakatifu, neno la tano analotaka kusikia pale tunaposema Roho Mtakatifu nisamehe kwa kukuudhi. Nisamehe kwa kukuudhi, kwa kukugafirisha. Kumbuka wengi tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwambie Roho Mtakatifu nisamehe kwa kukuhuzunisha. Maana kila wakati tunamhuzunisha Roho kwa kufanya matendo yasiyompendeza, kwa kuishi maisha ya dhambi, kwa kuishi maisha ya mawazo mabaya, chuki, hasira, kujipendelea sisi, kutompa Mungu nafasi, kwa kuishi maisha ya kusengenya, kufuatilia mambo yasiyompendeza Mungu mitandaoni, au muda mwingine kwa matusi, kujipenda sisi wenyewe tu, kutowasaidia watu wengine, au muda mwingine kwa kuishi maisha bila kuomba, bila kufunga, bila kukesha na kuishi bila utakatifu. Lakini neno la mwisho kabisa la saba ni kumwambia Roho Mtakatifu asante. Wengi hatujui, lakini lazima tujifunze kushukuru kwa kila jambo. Hata tunapojaribiwa tumshukuru Roho Mtakatifu. Kwa nini nasema hivyo? Soma hichi kisa. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume, amini Mathayo sura ya 4. Tunaona Yesu anaongozwa na Roho Mtakatifu ili aende kujaribiwa nyikani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kutupeleka kwenye majaribu ili aimarishe imani yetu, lakini pia aachilie vipawa na aweze kututumia katika kusudi la Mungu. Roho Mtakatifu anaweza kutupeleka kwenye jaribu ili tunapojaribiwa na shetani tukashinda, ina maana tutakula mema ya nchi. Ndio maana wana wa Israeli wako jangwani waliongozwa na Roho wa Mungu kupitia Musa ili wajaribiwe hapo jangwani, ili mwisho wa mwisho waende Kanaani, nchi yenye maziwa na asali. Lakini pia tunamwona Yesu mwenyewe anapelekwa jangwani, anaenda kujaribiwa kule na Ibilisi. Anaposhindwa, ina maana anakuja kutukuzwa na kuwa mfalme wa wafalme. Si hilo tu, soma Zaburi 23. Maandiko yanasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya, maana Mungu ameandaa meza mbele ya watesi wako, amekupaka mafuta na kikombe kinafurika. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye anatupenda. Soma kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 2 mpaka wa 3, anakuambia mnapojaribiwa kwa imani msichukie, maana ni kupitia kujaribiwa huko tunapata saburi au tunapata thawabu. Kwa hiyo matokeo ya kupata matunda kwa Mungu ni pale tunaposhinda majaribu. Ni kama vile ulipokuwa na mbio bila kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kushindana, hauwezi ukapata tuzo. Labda ni mpira, wewe umejichomoa, umeacha kucheza, hauwezi ukapata tuzo. Lakini unaposhindana ukashinda, unapata tuzo. Hakuna matokeo ya maisha ya mwanadamu atakayoyapata lele mama hapa duniani. Kama unaogopa majaribu, umeshaogopa kufanikiwa na kuwa mtu mkuu na kutumiwa na Mungu kwa viwango vikubwa. Anza kuamini kwamba ni kupitia kujaribiwa Mungu ataweza kujua. Hakuna chochote kile kisichopimwa. Usipokubali kupimwa, wewe hutoweza kufika mbali. Maisha yako usiogope. Mwambie Roho Mtakatifu nakupenda. Mwambie Roho Mtakatifu nitumie. Mwambie Roho Mtakatifu nifundishe njia zako. Mwambie Roho Mtakatifu nijulishe siri zote za mbinguni. Nifunulie kuhusu Baba, kuhusu Mwana, kuhusu maisha yangu mwenyewe. Mwambie Roho Mtakatifu nakupenda na ninakuhitaji wewe peke yako. Nahitaji uwe msaada wangu. Nahitaji uwe mwalimu wangu. Nahitaji unifundishe. Nahitaji uniongoze. Nahitaji unifunulie. Nahitaji umtukuze Bwana kwenye maisha yangu. Naomba mapenzi yako yatimie kwenye maisha yangu. Naomba ufalme wa Mungu ufike kwenye maisha yangu kupitia wewe Roho Mtakatifu.
Unapozidi kumwambia, kumsihi kila siku ya Mungu, utaona mambo makubwa. Usikemee, mtukuze Mungu, atafanya mambo makubwa. Roho Mtakatifu. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.